Ambayo tutatafuta ile solution ambayo itatusaidia ili sécurité irègne ndani ya Baraka, na ndio maana tulibalika mali hapa ili pamoja tuangalie, tutazungumza pamoja, tuangalie tutatafuta ma solution ili mambo iendeke, na ile ma solution isibakie tu mkinywa wala mkichwa, isibakie tu kuma papier. Juko vitu vingine tuko nafanya viko bakilia tu kuma papier, mais si tuko napenda bisibakie kuma papier, mais ikwe alerte de façon que même le numéro 1 wa RDC ajue ya kwamba Baraka kuko insécurité na kuko bajene balikala fasi moya juu ya kutafuta solution.
Ya gouvernement gisi ilikuwa inafanyika kwetu sisi kama vile raia, tukasema ni wakati sasa kwa ile ambayo tunaona ndani ya manchi zingine, hata haiko hata za mbali, hapa Tanzania tunaiona, Senegal tunaiona, Ghana tunaiona, mu manchi fulani fulani, ambapo hata Zambie, ambapo demokrasi kabisa ikuwa ikiikala juu ya kuaméliorer système ya gouvernance, kuheshimu haki za binadamu, kuweza kurépartir équitablement ma ressources ambayo tunakuwa nazo, accès mu fonction publique, mu armée, kupana mabourses kwa watoto waende kusoma inafanyika kama kawaida.
Ambaye anakuja kutoza kwa sababu unajua kama sheria inakubali, na wakati unajua kama sheria inakubali ulipe hivi, yeyote ambaye atakaye kuja na nia ya kutaka kulipisha tofauti na gisi sheria inajua, utaenda kukataa. Na ile yote inatokana na nini? Kwa sababu ulifunzwa katika maconférence débat, ulifunzwa katika maatelier, ulifunzwa katika vikao mbalimbali. Ndio maana nasema kwa jeunesse yote ya jiji la Baraka, kwa jeunesse yote ya tarafa la Fizi, wawe na shauku ya kuwa na participer mu mazungumzo kama na haya, mijadala kama na haya, kwa sababu inaelimisha na inasaidia walio wengi kujua kile ambacho hawakuwa wanajua, wanakielewa na kukiishi.
Tunathamini sana.
Asante.
Hakuna ubaguzi ama discrimination. Na sisi wasia wakati tuliona vile Floribert na wengine wakia toka Bulaya, tukakutana tukasema hii mambo kufatana hata na katiba yetu, constitution ambayo tunakuwa nayo inatupatia droit ya kuweza kujiorganiser na kuanza kufanya maaction za kuinterpeller ba autorité ili waweze kufanya kazi ku profit ya population. Ndio kwa maana tulianza kazi ya sensibilisation, kuita vijana sote tunakuwa hapa, kila mmoja wetu mimi nawaza aishaka kuwa victime wa tracasserie fulani, wa injustice fulani ama inégalité. Na hiyo yote inafanyika mara mingi kwa sababu hatujui. Na Biblia inaandika, taifa langu linapotea kwa kukosa ufahamu.
Asante sana. Umuhimu wa conférence débat ya siku ya leo ambayo iliendeshwa na Mouvement Citoyen Filimbi inakuwa na umuhimu mkubwa sana katika jamii, na ule umuhimu ni kuelimisha raia, kuelimisha vijana ambao kila mara wanakuwa na woga ya kudénoncer mabaya ambayo yanatendeka katika mahali wanapoishi, na inaonyesha kwamba uoga unafanya mtu naye acontribue mu mabaya ambayo yanaendelea kuonekana. Lakini tukiwa watu ambao tunachukulia ili swala la usalama kama letu sisi binafsi na kufanya kukuwa nafanya madénonciation ya wahalifu, madénonciation endeki katika eneo ambapo tunaishi, basi tutakuwa tunachangia na sisi kwa kujenga ule msécurité ya mji wetu. Kweli ule ulikuwa ujumbe mkubwa ambao tumeupata, tumeupokea, walituelimisha ya kutosha kufuatana na aussi na éducation à la citoyenneté. Wewe kama vile mzalendo unaweza kuwa na hali gani katika kutafuta usalama mahali ambapo unapoishi?
Wa vijana wengi wa mji wa Baraka hawazoei kuingia ma conférence débat. Wewe kama kijana tena leader wa tarafa na mji wa Baraka unaweza kusema?
Ndio, walio wengi wana boycotter ma conférence débat, lakini ni kutokujua. Humu mnakuwa elimu kubwa, watu wanakosa kujua nini ambalo wanaweza kupata kitakachokuwa msaada kwao.
Ndio wengi wanabakilia tu kusema sema watatupatia nini, kwa sababu wengi wameshakuwa na akili kusema kwamba wakienda kwenye kikao wapewe pesa, wakienda kwenye kikao wapewe chakula. Wanashindwa kujua kwamba katika kikao kile watabenefisia na matiere ambayo itawasaidia katika kuishi kwao. Mfano, wakati unajua kwamba kulipa tax ni jukumu yako ambaye anakuja kutoza, kwa sababu unajua kama sheria inakubali, na wakati unajua kama sheria inakubali ulipe hivi, yeyote ambaye atakaye kuja na nia ya kutaka kulipisha tofauti na gisi sheria inajua, utaenda kukataa. Na ile yote inatokana na nini? Kwa sababu ulifunzwa katika maconference débat, ulifunzwa katika maatelier, ulifunzwa katika vikao mbalimbali. Ndio maana nasema kwa jeunesse yote ya jiji la Baraka, kwa jeunesse yote ya tarafa la Fizi, wawe na shauku ya kuwa na participer mu mazungumzo kama na haya, mijadala kama na haya, kwa sababu inaelimisha na inasaidia walio wengi kujua kile ambacho hawakuwa wanajua, wanakielewa na kukiishi.
Tunathamini sana.
Asante.
Unaweza jitambulisha?
Mimi naitwa Muisa Christophe, nakuwa chargé de réseau au niveau national wa Mouvement Citoyen Filimbi.
Leo ukipatikana katika mji wa Baraka ni kwa malengo gani?
Tunapatikana leo ndani ya mji wa Baraka kwa mission fulani ya kuweza kuparticiper premièrement kwa hiyo conférence débat kulingana na hali ya usalama mdogo ambayo inakuwa hapa ndani ya mji wa Baraka. Tunajua sote ya kwamba situation ya sécurité ndani ya nchi yetu inakuwa ngumu sana kipe nchi yetu, ambapo tunajua kabisa kama hali inaendelea kuzorota. Miungano ya shirika la raia, wapasha habari na raia yote kuweza
Asante sana ndugu, labda tungependa kujua Filimbi, Mouvement Filimbi, maana ya Mouvement Filimbi, watu wanataka kujua ni yani na malengo gani hapa mjini Baraka.
Alors, Mouvement Filimbi kwa jinsi tunaisoma ndani ya lugha ya Kiswahili inasema kabisa filimbi ama sifflet ndani ya lugha ya Kifaransa. Inakuwa créé hapo Kinshasa mu mwaka ya 2011 2015 pardon, na tumeweza kupatikana mahali mengi ndani ya Kongo na kwa leo tunapatikana hapa ndani ya mji wa Baraka. Ni kusema ya kwamba Filimbi tuweza kuunda hiyo mouvement zile, ni kusema kuhimiza raia iweze kujua haki zao, wajue mapashwa yao, wajue namna gani nchi inaongozwa, pia wakuwe na hiyo uwezo ya kuweza kulomba haki zao. Zidi imeweza kuacha tunaweza kucréer hiyo mouvement, ni kusema ya kwamba ikiwa ngambo ya uchumi, ikiwa hata ngambo ya sécurité, ndio kwa maana kwetu tumesema tutaendelea kufunza vijana, kufunza raia, zidi sisi wote tuweze kujua nini inayofanyika ndani ya nchi yetu. Kwa jinsi leo tunapatikana hapa ndani ya zidi ya mgini ya Baraka, ilikuwa kwa kuweza kuhimiza raia, kuwaambia kama usalama ni haki yao, kuweza kuwaambia kama uchumi, haki za binadamu na hali zote ambazo zinaendelea kupita za maendeleo ndani ya nchi. Lakini kwa ngambo ya viongozi tunaona kama engagement yao inakuwa ya kidogo, na ambao wanaendelea kuteseka ni sisi raia. Ndio kwa maana tumeweza kuwahimiza. Kumekuwa maswali mengi ambayo tumeweza kujibu, na tunawaza kama kiisha kikao hiki raia itaweza kupata ile ambayo itawezekana kuweza kutumana hiyo malalamiko yao kungazi za juu, kwa ngambo ya jimbo hapo, hata kwenda ku niveau national huko Kinshasa, ili malalamiko ya watoto wa Uvira iweze kusikilika, ya watoto wa Baraka iweze kusikilikana kwa ngazi za juu.
Na kulingana na hayo, kuna vitengo vingi vimefika hapa mjini Baraka na tarafa la Fizi kwa sababu ya kuleta amani hivyo hivyo, na wameshindwa na wakaenda na kuacha raia sito kujua. Je, mna matumaini makubwa mtaweza?
Stratégie fulani fulani, kwa maana sisi hatukuja kuleta raia, kuleta amani, ila tunahimiza raia ayo yenyewe aweze kuwa acteur wa amani yake, kwa maana amani, usalama ni mambo ambayo ina concerne raia na maservice ya sécurité. Ndani ya hiyo conférence ambayo tumeweza kuorganiser, tumeweza kuonyesha maresponsabilité za maservice ya sécurité, tumeonyesha responsabilité za wanasiasa, tumeonyesha pia maresponsabilité za raia. Kwetu sisi tunajifocaliser sana kwenye raia, hatuwezi kusema uongo ya kwamba sisi ambao tutaleta amani, ila tunahimiza raia ayo yenyewe ifanye yote iwezekanayo ili uweza kuomba marésultats ku viongozi, ikiwa Meya wa muji, ikiwa wa bourgmestre, ikiwa gouverneur, wa député, wote ambao wana umu ya kuweza kuleta amani na usalama, hata kuhimiza wandugu fulani fulani ambao wanakuwa ndani ya vyama vya wazalendo, tusote tukaweza kuungana, tunahimizana kujua ya kwamba tunatumika kwa ajili ya amani na usalama yetu sisi wenyewe binafsi kama vile raia ya Baraka, pia usalama ya mugini yetu. Kwa hiyo tunawaza kama kulingana na wote ambao waliweza kupita hapa, sisi tunahimiza sana sana raia kuweza kujitafutia suluhisho zake na hapana kungoea suluhisho kwa wale ambao wanakuja kusema bongo zidi ya kutafuta seulement wakuwe voté. Lakini kwetu tunajua kama responsabilité ya kabambi inapatikana ndani ya raia, na raia akaweza kujimobiliser, akakuwa solidaire na kudévelopper ma stratégie iwezekanavyo mkuu ya kuweza kupata hiyo usalama na kuhimiza wakuu viongozi waweze kufata hiyo njia ya raia, kwa maana wanasema sauti ya raia ni sauti ya Mungu.
Baada ya kuweza kujadiliana na watu wa tabaka tofauti ndani ya mgawalo ambao mmeweza kuandaa, mmefikia jambo gani kwa ajili ya kurejesha usalama ndani ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka?
Kwa leo ambayo tunatafutisha sana sana ni engagement communautaire. Tumetoa maoni mingi na mastratégie fulani fulani yenye watu ambao wanapaswa kufanya ili amani kwa ukweli iweze kurudia. Kwa maana ikiwa polisi, ikiwa armée, ikiwa wazalendo hawawezi kutumika umbalimbali na hii raia, na wote kuwasikia gisi wanasema na mission ambayo inakuwa nayo ni ya kusécuriser raia, lakini tunashangaa namna gani wale ambao wanahitajika kuweza kuchunga raia na mali yake ndio wanakuwa tena wa kwanza kuweza kunyanyasa hiyo raia. Ndio kwa maana tumefanya kabisa utafiti mkubwa kurépartir ma responsabilité, kila mtu anapaswa kufanya nini ili amani ikuwe jambo ya kawaida na jambo ya ukweli ndani ya mji wa Baraka. Tutaendelea kufanya hiyo makampanya ya sensibilisation kwa wandugu ambao wanapatikana ndani ya jeshi, ndani ya polisi, hata na wazalendo. Pia raia iendelee kukuwa na dénoncer, kwa maana wakaendelea kunyamaza, tutaendelea kukuwa wahanga wa hiyo mambo ambayo inakuwa ya insécurité na itaogopesha watu non seulement kukia ishi ndani ya mji wa Baraka, wengine hata kufanya maprojet fulani ya maendeleo wataogopa, kwa maana hawezi kufanya maendeleo ndani ya mji ambayo inakuwa insécurisé. Ndio kwa maana kwetu tunaendelea kuita population ku résistance, mais aussi kuendelea kucoopérer na viongozi, kwa maana hao viongozi wanapata pesa kupitia ushuru, mataxes na maimpôts, na hiyo mataxes tunazilipa kwa ajili ya kuweza kutuchunga, kuweza kuchunga mali yetu na kuweza kupermettre à ce que tu accéder kuma projet fulani fulani ya maendeleo. Tumesemea mambo za vijana kukosa kazi, wengine wamemaliza masomo, source ya insécurité, lakini tukajiunga, tunajiorganiser, tunakuwa solidaire sisi wenyewe, tunaweza kuproposer autorité mawazo yetu nayo mambo bila kukuwa wa maimai au kufanya mambo ambayo haiwezekani, kwa maana hatutaki kucréer sous forme ya gouvernement parallèle. Hapana, tunataka tukue coopération, kukue ile wanaita compatibilité kwa programme zenye viongozi wanakuwa nazo kulingana na hiyo taraja ya population. Tukaweza kufanya hiyo, tunawaza kama siku zenye ziko mbele suluhisho kwa hali ya sécurité itaweza kupatikana. Mambo ya barabara tumeongelea, mambo ya DPMR, tracasserie fiscale, yote inapatikana ndani ya hiyo thème kubwa ya sécurité, na tunazani ya kwamba engagement communautaire, mobilisation communautaire itakuwa moya ya mastratégie kabambe ambazo tumekamata ili tutaweza kusoumettre kwa autorité ili tuweze kupata amani na usalama.
Tunakushukuru.
Asante.